Muungano wa Tanzania, karibu sana. Mimi naitwa John Lawrence Lupokela na leo hii niko eneo la tukio moja kwa moja bwana, kwenye soko la wachoma nyama Vingunguti, soko jipya kabisa hili hapa Vingunguti, ambako kubwa zaidi nataka nizungumze na wafanyabiashara wa machinga wachoma nyama, wanafahamika hivyo, kuweza kufahamu labda biashara inakwenda vipi. Kumbuka wamehamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, huu moshi unaoona ndio mambo yenyewe mazuri hayo ambayo tunashuhudia sasa. Karibu sana bana, tutazungumza nao, utafahamu mengi kutoka kwao, kama kuna changamoto, lakini pia uzuri ambao umefanyika, lakini pia hali ya biashara iko kwa namna gani. Karibu bwana ndugu yangu, kwema kwema ndugu yangu, mambo yanakwendaje?
Kwema. Shwari kabisa.
Bwana, hebu shika hii hapa hii bwana. Bwana, wewe ni mfanyabiashara au wewe kama mteja unapata vitu hapa?
Mimi hapa kama mteja.
Kama mteja umekuja kununua vitu kidogo.
Na
Pandisha kidogo nikusikie. Bwana, vipi? Hebu njoo tukae hapa kidogo kidogo tu. Bwana, wewe umekuja kama mteja. Bwana, vipi kwanza? Kwa nini umeamua umechagua kuja hapa? Isogeze mic hapa.
hapa ndio sehemu yenyewe ya kupata nyama.
Ndio.
Nyama choma safi kabisa.
Ndio.
Bwana, jambo la kumshukuru hapa bwana, tunamshukuru hapa Kumbi la Moto.
Ndio, ndio.
Kumbi la Moto katufanyia mambo bwana hapa. Unajua watu wachoma nyama hapa walikuwa mvua ikinyesha hapa. Taona wapo mwamvuli nini, mwamvuli yenyewe ishachakaa imechomwa na jua. Kwa mnakula nyama mnateseka. Mimi siuzi nyama.
Wewe ni mpenzi wa nyama, yani ni mteja.
Mimi ni mpenzi wa nyama, siwezi kupita hapa mara.
Kwa nini huwa unapenda sana kula nyama? Nimeanza na bwana, mimi nimeanza na mteja kwanza. Sijafika kwa wafanyabiashara. Nimeanza na mteja. Yeye anapenda kula nyama. Kwa nini unapenda sana hizi mambo?
Mimi napenda nyama kwa sababu nyama yenyewe tamu kwanza, cha kwanza.
Ndio.
Siwezi kupita hapa bila kula nyama. Hiyo haiwezekani. Mimi nashuka huku bondeni.
Wewe huwa unafanya harakati zako hivi chini.
Na nyumbani ni huku.
Kwa hiyo lakini kwanza unapita unapata nyama na maisha mengine yanaendelea.
Kazini nakofanyia ni huku. Lazima hiyo iwe isiwe.
Hebu naomba sifa nyama ya hapa ambayo huwa lazima uifate tu ili upate vitu. Sogea kwa hivi. Sogea kwa hivi. Sogea, nipe sifa ya hapa. Kwa nini huwa unapenda kupita kupata nyama ya hapa?
Nyama wanapika vizuri. Nyama yani inachomwa nyama, ukisikia nyama choma yani nyama inachomwa vizuri. Na huku ni advertise huku chini, kule juu ndo usiseme.
Haya, asante sana.
Yes.
Kwema.
Habari za wakati huu ndugu yangu.
Tushukuru Mungu.
Nijalie jina lako ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Msila Magoma Katende.
Unaitwa?
Msila Magoma Katende.
Tuongeze sauti kidogo. Wewe ni muuzaji nyama au ni mlaji?
Mimi kimsingi ni wale watu ambao walikuwa na mawazo ya kuanzisha soko hili. Kwa hiyo tunaangalia kinachoendelea
Ninyi. Ninyi ndio mlokuwa na mawazo ya kuanzisha.
na mawazo ya kufikia vijana wanapata fursa ya kufanyia kazi.
Sasa hivi ni kiongozi tayari.
Mimi sio ni mwananchi.
Aya, sawa. Ilikuwaje mpaka mkapata wazo la kutaka kuanzisha soko hili?
Jambo la kwanza limeanzia mbali sana kidogo.
Shika mwenyewe maiki. Tupe kidogo.
Hili ilikuwa ni eneo la kilimo huko nyuma.
Wewe unaangalia pale
Kwa hiyo baada ya kuwa tumeanza prosesi za kuanza kuchinja hapa machinjio, rasilimali watu wakawa wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tunapoingia saa 12 ya jioni tunatoka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo tayari wananchi wakawa wanaona kwamba tunahitaji kupata kitu tumboni, kwa maana kwamba huwezi baridi nini, ndo chanzo cha kupelekea tukapata eneo hili, maana wananchi wakatufuata ili tukiwa usiku tukitoka tunakuja nje tunapata chai, wengine walikuwa wajala wanapata chakula ugali nini, ndio ikawa hivyo.
Sauti kidogo. Ndio.
Lakini mwanzo haikuwa imepokelewa vizuri,
Baada ya wazo watu wakupokea vizuri
baada ya watu hakupokea vizuri, kukawa na kukinzana kwamba hakutakiwi kuwa hapa eneo hili, eneo tumevamia eneo na nini. Lakini bahati nzuri tukawa tunajenga hoja kwamba sisi sio kwa kukubamia, bali mahitaji yanafata watu. Kwa hiyo kadri watu wanazidi kuwa mahala, lazima huduma zinajitokeza. Kwa hiyo ikapelekea kwamba mwisho wa siku Ikapelekea kwamba tukawepo.
Mkapata hilo soko.
Tukapata soko, tukashawishana na viongozi wetu wa chama na serikali, basi wakaona kweli wananchi wana hoja ya msingi. Kwa hiyo mimi kimsingi, kwanza pongezi za kwanza ni shukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kukubalia kupokelea wazo letu.
Okay.
Wazo la pili ni shukuru kiongozi aliyokuwepo anasimamia kwa maana ya mama, maana mama alipokuwa anaona kwamba tupange wa machinga, wananchi mwanzo hawakumuelewa. Lakini nadhani sasa matunda ya kutii sauti ya mamlaka ina faida.
Okay,
sababu serikali mara nyingi huwa inataka nia njema na wananchi wake.
Okay.
Lakini mwanzo unakuta mapokeo yanakuwa sio, lakini sasa hivi tunafurahi.
Kama waanzilishi wa wazo lenyewe tumalizie. Mmeona mabadiliko gani sasa baada ya uwepo wa soko hili?
Kwanza mabadiliko unavyoangalia hata we mwenyewe na Tanzania nzima inaangalia. Kwanza hakuna soko la aina hii katika nchi hii. Nadhani ndio soko la kwanza la nyama choma Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hilo lenyewe
ndio soko la kwanza la nyama choma Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo hii ni mfano tosha ambao unaonyesha kwamba kumbe tunaweza tukabuni kitu na kikaweza kusaidia ajira pana.
Safi. Asante, nikushukuru sana ndugu yangu. Umesema jina lako unaitwa?
Kwa jina naitwa Msila Magoma Katende.
Sawa.
Salamu zangu mpelekee Mama Samia kwamba ni mtu ambaye anatujali.
Haya, sawa. Bwana, mmoja ya waanzilishi wa soko. Vipi hali ya nyama ikoje ndugu yangu?
Hali ya nyama fresh tu. Hapa yenyewe tunakula nyama.
Safi sana. Wewe ni muuzaji au wewe upo kwenye upande wa machinjio?
Mimi nipo kwenye upande wa machinjio kule ndani.
Bwana, jana bungeni bungeni mmetajwa nyama, matumizi na vitu kama hivyo. Sasa hivi uhalisia wa biashara ya nyama ukoje hapa Vingunguti huko machinjioni kule?
Hapa fresh. Mambo tu fresh unavyoona mwenyewe hapa. Majiko ya nyama yapo kama kibao. Watu wanawakilisha baridi.
Nyinyi ndio mnachinja kule.
Sisi ndio tunachinja kule ndani.
Uwepo wa soko hili jipya la wamachinga. Wachoma nyama.
Ya jimbo jipya hili.
Nyinyi jimbo hili. Nyinyi kule kama wachinjaji mnaitazama kwa namna gani ama fursa ikoje sasa hivi?
Fursa fresh tu. Na tunatazama sisi. Fursa fresh. Fursa poa tu.
Yaani ufresh wake uko wapi? Mimi mbona kama sikuelewi hapo?
Yaani kivipi?
Yaani sikuelewi ujue kwa sababu gani? Wewe mnachinja ndani.
Tunachinja ndani.
Hao wananunua hawa.
Wanakuja kununua.
Wanakuja kutuuzia hapa. Nyinyi uchumi wenu ukoje? Mnauziaje? Situation huwa iko vipi niambie?
Uchumi uko vizuri, hali ya juu.
Na mnawauzia kwa shilingi ngapi au inakuwa vipi?
Anauzia kwa shilingi ngapi? Ambaye bei mwenyewe anataka bei kiasi gani cha nyama? Mnaelewa na bei pale.
Sasa wewe rafiki yangu kama mchinja nyama wa soko pale, biashara upande wenu kule hata huku ikoje sasa hivi?
Sisi kule mambo fresh tu. Biashara inakimbia vizuri. Tunawakilisha kama hivi saa 12 tumeshaondoka, tumemaliza biashara zetu. Tunakuja hapa kula nyama. Maisha yanasonga.
Mnachinja ng'ombe ngapi kwa siku wewe? Wewe hata wa jumla wewe unachinja ngapi?
Pamoja na bosi wangu. Ng'ombe wengi hata 30 wanafika 20.
Kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Na wanaisha.
Ndio wanaisha.
Na mnauzaje mzigo wenu? Wewe na bosi wako?
Tunauza fresh tu.
Kwa shilingi ngapi?
Bei kubwa.
Shilingi ngapi?
Mimi kwa mimi.
Hapa.
Mimi kwa mimi hapa. Hela naona shikaga. Nashika hela ndogo sana. Kwa sababu tupo wengi. Tupo kama
Hamna mpaka unamaliza unaondoka shilingi ngapi?
Naondoka shilingi ngapi? 30, 40.
Kwa siku moja.
Siku moja.
Unaitwa nani unasema?
Naitwa Samueli.
Samueli nani?
Samueli Severino.
Haya. Bwana Samueli Severino amenikaribisha. Umesema nikaribie wapi? Nyama zako ni?
Hizi hapa.
Amenikaribisha hapa bwana. Nipate vitu kidogo sasa. Uko sawa? Wewe unafanya biashara gani kwenye soko hili?
Mama lishe na chakula, mama lishe na
Sasa ongeza sauti kidogo nikuone pale. Mzee wangu nataka nimuone pale. Nikuone. Bwana mchukue vizuri. Unafanya biashara?
Mama lishe na chakula.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana. Naitwa Diana.
Diana. Sasa Miss Diana, wewe unafanya biashara mama lishe kwa soko hili, uwepo wa soko hili kama mfanya biashara wa mama lishe, Hali ya biashara ikoje kupitia soko hili?
Hali ya biashara ni nzuri.
Uzuri wake na utofauti wake wa zamani na sasa hivi ni nini, ili uweze kufahamika kwa yule ambaye anakutazama?
Tofauti wa zamani wateja walikuwa sio wengi, kwa sasa ni wengi.
Okay. Kwa hiyo wewe uwepo wa soko hili kwako ni sehemu ya fursa au umeona kama mambo ndivyo sivyo?
Ni ya kuuza chakula ni hapa.
Unauza chakula. Chakula kwa siku inakuwaje? Unamaliza kilo ngapi au unaua unapika ngapi hivyo? Sauti kidogo.
Kwa siku tunaweza tukamaliza hata viroba 5 vya unga, pia ugali unaisha.
Ugali unaisha. Kwa uwepo wa soko hili kwako ni fursa kubwa kama mamalishe. Haya bwana, kibiashara zaidi. Asante sana dadangu.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Unazingatiaje lakini usafi hapo?
Usafi, mazingira kama unavyoweza kuyaona, usafi wetu unaweza kuona papo vizuri kwa kweli. Yaani tofauti na mwanzo tulivyokuwa. Yaani hata mandhari yetu saizi hapa naweza pakamshawishi hata we mwenyewe pamekushawishi unaweza kula nyama.
Kweli, na ndio maana nataka hapa unikatie na hata na ini bana.
Nikukatie na ini. Sawa.
Sijui ini sijui steak iwe nzuri.
Nikukatie. Kwa hiyo sasa kipi ambacho unataka kati hapo? Maana hii hapa figo unasema hujawahi kuionja.
Sawa, sasa. Ndio nakula hiyo pia.
Unakula.
Zote hizo.
Ndio, kwa unataka nyama.
Hapo. Kwa hiyo ndugu yangu wewe hapa unaishi kwa kukodisha 60,000 kwa mwezi. La kuhitimisha
Yani kuhitimisha.
kwenda kwa anayekushuhudia sasa hivi.
Kwa kuhitimisha, kwa kweli hata kwa wanaonishuhudia na wengineo ambao watakuja kuzipata taarifa hizi baadaye, ombi letu tu, yani ombi kubwa, biashara tunamshukuru Mungu, japo ndo tumefungua na ndo panaendelea saa hizi, panaenda vizuri, tunapata watu kutoka mbalimbali.
Nilo.
Juzi CRDB walikuwepo hapa.
Sawa, sawa. Sawa. Una muda gani umesema unafanya biashara?
Saa hizi kwa toka nianze biashara takriban na miaka yangu miwili.
Unajivunia nini?
Najivunia vitu vingi.
Umetokea kwenye biashara gani?
Nimeanzia kwenye nyama hizi hizi.
Haya. Asante sana ndugu yangu bwana.
Yaani nimeanza.
Umesema unaitwa nani?
Sawa sawa. Mimi naitwa Musa Filipo.
Yes, bana ilikuwa ni wafanyabiashara ambao nilikuwa nazungumza nao na bila shaka kuna kitu umepata. Umesikia namna ambavyo sasa hivi hali ya biashara ilivyo kutoka katika soko la zamani kuja hapa, lakini tumepata historia pia kutoka kwa wadau waanzilishi wenye mawazo wale ambao waliweza kutoa mawazo juu ya eneo hili wakaliomba na vitu kama hivyo, lakini pia umepata kufahamu hata wale ambao wanafanya biashara nje na uchomaji nyama. Kwa wakati wote ulikuwa nami naitwa John Lupokela, hii ni Kibiashara Zaidi. Nimshukuru bwana kamanda wangu Mohamed ambaye yeye amekaa ama amesimama nyuma kamera na kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda vizuri. Sikia, napata nyama kidogo hapa. Imeshaiva eh?
Ishaiva bwana.
Napata nyama kidogo hapa. Iko wapi hiyo?
Haya, hapa endelea.
Ipi hii?
Hapo.
Ah, hii imeiva hii.
Imeiva hiyo.
Ah bwana Haya, kwa hiyo na chumvi chumvi sijui na nini au ndo nikae upande ule?
Kwa na amani bwana. Pilipili upande huu.
Haya. Bwana, unapita upande huu unapata vitu hivi kama hivi, umeona maisha mengine yanaendelea.
Vitu kama pilipili.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, bana, baada ya kuzungumza na wafanyabiashara, sawa bwana, tukazungumza na walaji. Sasa wakati huu na kukutanisha na mwenyekiti wa soko hili ili tuweze kuzungumza naye, mengine ana yapi, amesikia wafanyabiashara wamesifia na mambo mengineyo mengi sana, lakini yeye pia tutamuuliza masuala kadha wa kadha japo kwa uchache wake, ili kibiashara bana ikufikie wewe mtazamaji wetu ambaye unatushuhudia. Mwenyekiti, habari za wakati huu bwana mwenyekiti? Kwema kwema.
Salama kabisa.
Mimi naitwa John Lawrence Lupokela.
Salama kabisa.
Mwenyekiti, nijalie jina lako.
Naitwa Mohamed Mwarabu, mwenyekiti wa soko la nyama choma Kumbi la Moto Vingunguti.
Safi sana. Hongereni kwanza kwa usimamizi mzuri na uanzilishwaji wa soko hili mwenyekiti.
Tunashukuru sana.
Safi. Mimi nimepita nimezungumza wafanyabiashara, wanawasifia sana usimamizi ambao mnaosimamia, usafi unashuhudia, lakini hali sasa hivi ikoje kutoka kule mlipowatoa hawa wafanyabiashara na hapa walipo, lakini mambo yanakwenda vipi? Maana mna muda mchache, takriban wiki ya pili ya tatu.
Kwanza tunashukuru serikali yetu kupitia mheshimiwa diwani ambaye ni meya wetu, pia Mama Samia kwa kuongeza fungu. Awali ya yote tulikuwa tunaishi kwenye miavuli chakavu, jua letu mvua yetu, na kweli tulikuwa kipato chetu kipo kidogo. Baada ya tukio kubwa la muda mrefu, wafanyabiashara tukawa tunabomolewa yale mabanda kuonekana hayastahili katika muonekano mzuri ndani ya jiji. Kwa baada ya kuona misukosuko mingi, kwa pamoja tuliungana baada ya jiji kutaka kuyabomoa yale mabanda, tukaona ni heri tuifuate serikali. Sisi tuna uhitaji wa kufanya biashara. Je, katika mazingira yapi? Hawa wananchi tunaona wanaofanya biashara 90% walienda kukesha kwa mheshimiwa diwani na kuomba kupata eneo sahihi la biashara na kulipia. Hatimaye serikali yetu tukufu ikasikiliza, ikaona kilio na tija ya wafanyabiashara. Kwa nini eneo hili tusilitenge kwa ajili ya wafanyabiashara? Na
Endelea.
ni kweli biashara imefanyika kutokana na aina ya tukio, tukafanikisha kujenga hili soko ambalo tayari unaoliona mbele yetu ni soko sahihi. Biashara tulienda kuhifadhiwa kwenye kaeneo kadogo na tukaambiwa kaeni kwa muda bila malipo yoyote ya kodi.
Mlikuwa mlipi kodi yoyote?
Hatukuwa tulipi kodi yoyote tulipohifadhiwa na serikali yetu. Baada ya muda soko limeisha, tumerudi katika soko hili kiwango kikubwa. Yaani kwa mfano unachukulia wachomaji, biashara yao imeongezeka mara tatu.
Ndio.
Kiasi ambacho mtu anaingiza mzigo asubuhi, ikifika saa 4 umeisha, anaenda tena mara tatu mara mbili.
Umeisha.
Vile vile wanywaji wa vinywaji wameongezeka. Idara moja tu ambayo ni kama inasuasua ni ya vifungashio ambayo ndio inaonekana kama huku na kule tulipokuwa kiwango kimeshuka, lakini idara zote kama mamalishe wameongezeka na wana furaha kuwepo soko hili.
Kidogo ziko vizuri. Safi sana. Mwingine mwenyekiti akiwa anashuhudia soko, akija anajua labda ni nyama choma peke yake. Soko hili limebeba watu wa aina gani? Biashara zipi? Karibu.
Kwanza linaanzia wachoma nyama ambao ndo jina lenyewe la soko na ndo unavyoona wanajitahidi. Pili, mamalishe, chakula cha humu kinaanzia shilingi 1000 ugali na mboga zote 7. Vile vile nyama inaanzia shilingi 1000 na kuendelea kuzidi kiwango kinavyoenda.
Mboga saba.
Kwa hiyo unaweza kaanza wewe jinsi unavyotaka, ukala 1000 ukaona haitoshi kuongeza mpaka ikafika kiasi unachoridhika. Pia kuna eneo la maduka ambayo linajitegemea, kuna mawakala, vinywaji vikali, vinywaji baridi. Tuna idara ya wauza kongoro, mikia, ulimi. Pia kuna wafanyabiashara wa kuuza maji yale ya bei ndogo kama maji ya kandoro. Vile vile tunao michezo yetu kama labda unavyoona pool table, kuna mabonanza yale wa China ambayo yapo eneo lao, na bila kusahau kuna zile vinywaji vyetu asili vipo katika soko hili.
Endelea.
Kwa hiyo mtu akitoka mkoa wowote vinywaji vinapatikana humu.
Safi sana mwenyekiti. Mimi kiukweli niwapongeze kwa sababu muonekano upo, flame tunaziona, lakini biashara inafanyika. Nashuhudia wauza mpaka matunda humu, nashuhudia vile vile wauza genge, wote nawashuhudia michezo aliyosema mwenyekiti. Mwenyekiti, hali ya ukusanyaji ikoje? Maana moja changamoto wakati mwingine wafanyabiashara wanapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni ukusanyaji wa mapato. Wewe vipi hapa kwenye usimamizi na vitu kama hivyo?
Kwanza watu wengi hawana elimu ya kodi, na unapomtoa sehemu kwenda sehemu wengi wanapataga shida, sababu mtu alitegemea bure, lakini anapofika anapata changamoto.
Ni kweli.
Hapa kuanzia idara hizi unazoona sekta ambazo ziko mbele ni shilingi 1000 tu analipia kwa siku, kiasi ambacho mtu anauza anavyotaka, lakini analipia shilingi 1000.
Okay.
Kwa yule mchoma nyama au wauza vifungashio, wauza viungo, au mama zetu wanaouza bidhaa ya hali ya chini wanalipa kodi ya soko ni shilingi 1000 kwa siku. Kwa anaamua yeye alipe kwa mwezi au kwa siku.
Ni kwa siku au kwa mwezi? Safi sana. Na hiyo nilikuwa nataka hapo hapo hapo. Kuna wengine wanasema bwana hii ya kwa mwezi 60,000, saa nyingine mzigo sana. Mwingine anasema bwana watupunguzie kidogo, kuna umeme, kuna maji. Hao wote nao mnawawekaje hawa mwenyekiti?
Kuna wale wengine bwana, maji 500, umeme nini, ukichukua na kodi nyingine labda mpaka nafika 60,000 laki. Hawa vipi nao?
Kwa mfano kwenye bili za umeme, bili za hizi za nje tofauti na frame zinabebwa na soko, zinafidia katika ile hela wanaolipa ya usafi, kuhusu usafi na ulinzi. Kwa hiyo ile anaposema ni kutokana na awali wakati unaingia ili usajiliwe, ilihitajika kila mmoja alipie kwa muda wa mwezi huu ili tukutambue.
mmoja
Baada ya hapo utalipa jinsi unavyotaka wewe.
Ila wakati unaingia. Kwa hiyo inaonekana walilipa labda wakati wanaingia.
Wakati wanaingia. Kwa mtu anaingia, anaingiaje na sababu gani? Kwa anaona nimetengeneza meza yangu bora, ninunue viti bora na uhitaji wa soko, bado akilipa kodi anaona kama mzigo umekuwa. Lakini walioonja ladha mpaka sasa hivi ya soko hili wamepata mafanikio na wanafurahi kweli.
Ni kweli.
Yaani wote waliofanya biashara wanafurahi.
Hilo mimi nathibitisha. Wengi nimezungumza nao wanafurahi. Wengi wamethibitisha kuhusiana na hilo. Kwa hiyo issue ya umeme na maji huwa ni kwenye soko, ninyi mnalipia ninyi au wanalipia wao?
Inaingia kwenye bili ya soko.
Ambayo mfanyabiashara akilipa kodi ndio humo humo.
Labda kwenye mafremu ambao tayari wana mita zao, wao wanalipia.
Kwa hiyo hawa huku wachoma nyama wenyewe wanalipia kodi shilingi ngapi labda?
Hawa wachoma nyama wote humu kodi yao ni shilingi 60,000.
Kwa mwezi.
Na maana mtu anasoma masaa 24, haijalishi umeuza ng'ombe wawili watatu, kodi ni ile ile.
60,000. Okay, sawa. Mazingira mengine ya maboresho pengine, hili swali nilikuuliza off mic, natamani pia walione. Je, mwenyekiti, ninyi ni wadau hapa, bila shaka nawe muasisi bwana hivi mambo, mnafikiria pengine baada ya kuona kitu kizuri kama hichi kutoa sehemu nyingine au kushawishi bwana meya au uongozi halmashauri, bwana sasa tupate sehemu nyingine, sehemu kama hii ambayo kwa hakika mimi leo nimekuwa yani nimeshangaa sana mambo yanavyofanyika hapa. Karibu.
Uhitaji wa wafanyabiashara ni mkubwa. Unavyoniona kutwa nzima simu inaita kuhusu watu kutaka eneo kama hili. Na sisi kupitia kwa meya wetu na mkurugenzi wetu msikivu kabisa pamoja na mkuu wa wilaya tumeomba na aliona tukio la watu wa Vingunguti baada ya kutoa fomu za maombi wa watu kuingia kwenye eneo hili, zaidi ya watu 3,000 waliomba.
Ndio.
Na inavyoonekana hapa watu wa Vingunguti wanahitaji kutokana na soko letu la mabucha ya nyama choma, pia wahitaji ni wengi kuliko maelezo. Leo ukifungua soko lingine karibu utashangaa linajaa kwa siku moja.
Okay. Sawa sawa. Kwa kuhitimisha, pengine unalipi sasa la kuambia hawa wanakushuhudia kama mwenyekiti wa soko na mimi soko nimelishuhudia, kwa kuhitimisha?
Kwanza nishukuru East Africa kwa kufika. Hongereni sana na karibuni, muendelee kuwa karibu kama mlivyokuja, endeleeni kuwa karibu na sisi.
Asante sana mwenyekiti. Asante sana. Ndio.
Ipo siku na nyie mje mfanye kipindi hapa, watu wa enjoy pamoja, wachome nyama na nyie.
Ndio, ndio. Ndio.
Pia tunawakaribisha wadau wote waje wale nyama choma.
Ndio. Wale nyama choma hapa bwana.
Nyama choma humu ni masaa 24. Unapata sehemu nzuri ya kupata na kinywaji, unapumzika na familia.
Na parking ipo.
Parking ipo ya kumwaga kama hivi unavyoona upande wa pili pale.
Kuna parking nimeona.
Tushaomba ili tengenezwe parking nzuri kabisa.
Mimi mwenyewe gari yangu ile pale imepaki pale vizuri kabisa. Kwa hiyo wala hamna shida.
Ulinzi wa kutosha vile vile.
Safi sana. Kwa hiyo mwenyekiti bwana, sisi tuje tulete jambo letu hapa.
Karibuni sana, yani muda wote, muda wote.
Umetukaribisha.
Njoo tengeneze kipindi, eneo la wazi lile pale, raia wapo, ukitaka kukesha na watu utakesha nao.
Ndio. Hili hapa. Safi sana. Bwana, mimi nimepata ukaribisho mzuri sana kutoka kwa mwenyekiti kwa siku hii ya leo, na baraka zake mimi nimezipokea kuhakikisha kwamba bwana tunakuja hapa kufanya vipindi mbalimbali, lakini kikubwa zaidi hii ni kibiashara zaidi, utaratibu ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali kujua hali halisi ikoje, lakini pia taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kibiashara. Kama hiyo haitoshi, pia hata wananchi na kuibua hoja mbalimbali za kibiashara. Bwana, mimi nikushukuru kwa wakati wote ulikuwa nami. Naitwa John Lawrence Bokela kutokea kwenye soko jipya la Vingunguti la wachoma nyama. Mpaka wakati mwingine.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Lakini usafi hapo.
Usafi mazingira kama unavyoweza kuyaona, usafi wetu unaweza kuona papo vizuri kwa kweli. Yaani tofauti na mwanzo tulivyokuwa.
Yani hata mandhari yetu saizi hapa naweza pakamshawishi hata wewe mwenyewe pamekushawishi unaweza kula nyama.
Kweli, na ndio maana nataka hapa unikatie na hata na ini bana.
Nikukatie na ini.
Sijui ini sijui steak iwe nzuri.
Kwa hiyo sasa kipi ambacho nataka kati yako?
Sawa, sasa
maana hii hapa figo unasema hujawahi kuiona.
Ndio unakula hiyo pia.
Unakula.
Zote hizo.
Ndio, kwa
Hapo. Kwa hiyo ndugu yangu wewe hapa unaishi kwa kukodisha 60,000 kwa mwezi. La kuhitimisha
Kuhitimisha
kwenda kwa wanaokushuhudia sasa hivi.
Kwa kuhitimisha, kwa kweli hata kwa wanaonishuhudia na wengineo ambao watakuja kuzipata taarifa hizi baadaye. Ombi letu tu, yani ombi kubwa. Biashara tunamshukuru Mungu. Japo ndo tumefungua na ndo panaendelea saa hizi. Panaenda vizuri. Tunapata watu kutoka mbalimbali.
Sawa, una muda gani umesema unafanya biashara?
Saa hizi kwa toka nianze biashara takriban na miaka yangu miwili.
Unajivunia nini?
Najivunia vitu vingi.
Umetokea kwenye biashara gani?
Nimeanzia kwenye nyama hizi hizi.
Haya. Asante sana ndugu yangu bwana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Filipo.
Yes, bana, baada ya kuzungumza na wafanyabiashara, sawa bwana, tukazungumza na walaji. Sasa wakati huu na kukutanisha na mwenyekiti wa soko hili ili tuweze kuzungumza naye, pengine ana yapi, amesikia wafanyabiashara wamesifia na mambo mengineyo mengi sana, lakini yeye pia tutamuuliza masuala kadha wa kadha, japo kwa uchache wake, ili kibiashara bana ikufikie wewe mtazamaji wetu ambaye unatushuhudia. Mwenyekiti, habari za wakati huu bwana mwenyekiti?
Salama kabisa.
Kwema kwema.
Salama.
Mimi naitwa John Lawrence Rupokela. Mwenyekiti, nijalie jina lako.
Naitwa Mohamed Mwarabu, mwenyekiti wa soko la nyama choma Kumbi la Moto Vingunguti.
Safi sana. Hongereni kwanza kwa usimamizi mzuri na uanzishwaji wa soko hili mwenyekiti.
Tunashukuru sana.
Mimi nimepita nimezungumza wafanyabiashara, wanawasifia sana usimamizi ambao mnausimamia, usafi unashuhudia, lakini hali sasa hivi ikoje kutoka kule mlipowatoa hawa wafanyabiashara na hapa walipo, lakini mambo yanakwenda vipi? Maana mna muda mchache, takriban wiki ya pili ya tatu.
Kwanza tunashukuru serikali yetu kupitia mheshimiwa diwani ambaye ni meya wetu, pia Mama Samia kwa kuongeza fungu. Awali ya yote tulikuwa tunaishi kwenye miavuli chakavu, jua letu mvua yetu, na kweli tulikuwa kipato chetu kipo kidogo. Baada ya tukio kubwa la muda mrefu, wafanyabiashara tukawa tunabomolewa yale mabanda kuonekana hayastahili katika muonekano mzuri ndani ya jiji. Kwa baada ya kuona misukosuko mingi, kwa pamoja tuliungana baada ya jiji kutaka kuyabomoa yale mabanda, tukaona ni heri tuifuate serikali. Sisi tuna uhitaji wa kufanya biashara. Je, katika mazingira yapi? Hawa wananchi tunaona wanaofanya biashara 90% walienda kukesha kwa mheshimiwa diwani na kuomba kupata eneo sahihi la biashara na kulipia. Hatimaye serikali yetu tukufu ikasikiliza, ikaona kilio na tija ya wafanyabiashara. Kwa nini eneo hili tusilitenge kwa ajili ya wafanyabiashara? Na ni kweli biashara imefanyika kutokana na aina ya tukio, tukafanikisha kujenga hili soko ambalo tayari unaoliona mbele yetu ni soko sahihi. Biashara tulienda kuhifadhiwa kwenye kaeneo kadogo na tukaambiwa kaeni kwa muda bila malipo yoyote ya kodi.
Mlikuwa mlipi kodi yoyote?
Hatukuwa tulipi kodi yoyote tulipohifadhiwa na serikali yetu. Baada ya muda soko limeisha, tumerudi katika soko hili kiwango kikubwa. Yaani kwa mfano unachukulia wachomaji, biashara yao imeongezeka mara tatu.
Ndio.
Kiasi ambacho mtu anaingiza mzigo asubuhi, ikifika saa 4 umeisha, anaenda tena mara tatu mara mbili.
Umeisha.
Vile vile wanywaji wa vinywaji wameongezeka. Idara moja tu ambayo ni kama inasuasua ni ya vifungashio ambayo ndio inaonekana kama huku na kule tulipokuwa kiwango kimeshuka, lakini idara zote kama mamalishe wameongezeka na wana furaha kuwepo soko hili.
Kidogo ziko vizuri. Safi sana. Mwingine mwenyekiti akiwa anashuhudia soko, akija anajua labda ni nyama choma peke yake. Soko hili limebeba watu wa aina gani? Biashara zipi? Karibu.
Kwanza linaanzia wachoma nyama ambao ndo jina lenyewe la soko na ndo unavyoona wanajitahidi.
Pili, mamalishe. Chakula cha humu kinaanzia shilingi 1000 ugali na mboga zote saba. Vile vile nyama inaanzia shilingi 1000 na kuendelea kuzidi kiwango kinavyoenda.
Mboga saba.
Kwa hiyo unaweza kaanza wewe jinsi unavyotaka, ukala 1000 ukaona haitoshi kuongeza mpaka ikafika kiasi unachoridhika. Pia kuna eneo la maduka ambayo linajitegemea, kuna mawakala, vinywaji vikali, vinywaji baridi. Tuna idara ya wauza kongoro, mikia, ulimi. Pia kuna wafanyabiashara wa kuuza maji yale ya bei ndogo kama maji ya Kandoro. Vile vile tunao michezo yetu kama labda unavyoona pool table, kuna mabonanza yale wa China ambayo yapo eneo lao, na bila kusahau kuna zile vinywaji vyetu asili vipo katika soko hili. Kwa hiyo mtu akitoka mkoa wowote vinywaji vinapatikana humu.
Safi sana mwenyekiti. Mimi kiukweli niwapongeze kwa sababu muonekano upo, flame tunaziona, lakini biashara inafanyika. Nashuhudia wauza mpaka matunda humu, nashuhudia vile vile wauza genge wote nawashuhudia michezo aliyosema mwenyekiti. Mwenyekiti, hali ya ukusanyaji ikoje? Maana moja changamoto wakati mwingine wafanyabiashara wanapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni ukusanyaji wa mapato. Wewe vipi hapa kwenye usimamizi na vitu kama hivyo?
Kwanza watu wengi hawana elimu ya kodi, na unapomtoa sehemu kwenda sehemu wengi wanapataga shida, sababu mtu alitegemea bure, lakini anapofika anapata changamoto.
Ni kweli.
Hapa kuanzia idara hizi unazoona sekta ambazo ziko mbele ni shilingi 1000 tu analipia kwa siku, kiasi ambacho mtu anauza anavyotaka, lakini analipia shilingi 1000.
Okay.
Kwa yule mchoma nyama au wauza vifungashio, wauza viungo, au mama zetu wanaouza bidhaa ya hali ya chini wanalipa kodi ya soko ni shilingi 1000 kwa siku. Kwa anaamua yeye alipe kwa mwezi au kwa siku.
Ni kwa siku au kwa mwezi? Safi sana. Na hiyo nilikuwa nataka hapo hapo hapo. Kuna wengine wanasema bwana hii ya kwa mwezi elfu